Anzia Embu, vurugu baada ya serikali za pwani ya Kenya kupiga marufuku matumizi ya muguka. Wakasha moto wa upinzani.
Hii biashara ya muguka, hiyo ndio biashara imetulea. Ile jeshi yote unaona hapa ni miraa ndio inatusupport.
Sisi kama viongozi hatutachoka, tutapigania wakulima wa muguka because we know we are protected by the law.
Na huko Mombasa, gavana Abdulswamad Sharif eti hajatoa ya Kaisari kwa kituo chake cha redio. KRA wamemjia.
Intimidation will not work. Intimidation will not work. This is not my battle. If you have a battle, this is a battle for the whole of this region. This is a battle for this whole region. Hii si vita vangu mimi kama Abdulswamad. Kuna watu ambao kwamba watoto wao wamelazwa Port Reitz, wamelazwa katika rehabilitation center.
Haya, tuingie kanisani. Oscar Sudi ana sudi ya mishiko ya fedha. Ni tabia pia aliyoendeleza Chepkonga, yeye pia ana mikogo ya fedha. Hatujamalizana nao. Sudi anasema msimsumbue anapochangia makanisa.
Unajua mimi niliambukishwa hii ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani, nijenge hii.
Na huyu mkarabati Sudi anasema msimsinye na ya bunge.
Mimi siendagi bunge, mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina, alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi, wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe? Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
Kisha wanahabari wa KTN News wamemtatiza sana Rais William Ruto, hata wakati wa maombi akakumbuka jibu lenyu. Yuasema,
Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin.
marafiki walimjenga. Naye katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ana maelezo kuhusu gharama ya safari ya Ruto Marekani.
Akiwa kwa business, angojee mtu mwingine akiwa kwa choo. President amesimama hivyo anangojea huyo mtu atoke ndiye aingie kwa choo ya ndege. Na kwenda Amerika ni zaidi ya masaa 18, saa ingine 20, because uko stopover.
Haya, turejee katika siku ya maombi. Rais kumbe akiwa ziarani alishikana mikono na barafu yake na Riggy G akatoa ushauri.
Your Excellency, allow me, as a truthful man, to tell you there was a little challenge arising from your trip to most of us here. When you were walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. But I knew, because I know you, you will solve that problem for us when you come back. As we welcomed you from your car to the holdroom to here, you are walking fast with me, chatting. As Mama Rachel was trying to catch up with you.
Rais Ruto akaanza.
It is true that I have been summoned by the Men Conference. And I will go and answer.
Your Excellency, it's a Bible for you.
Haya, kuna kuhani Musa Wetangula anawapo wakuu wa nchi neno. Sawa basi, wakuu sasa watuonyeshe huba. Du, mtatuonyesha maneno, lakini ndio hivyo, penzi likiota huwa dhahiri kwa wambali na karibu. Paul Nabiswa, Mirindi.